Asante kwa kuchagua IPM Channel. Leo tutakwenda kujifunza mambo matano ambayo yatasaidia kunogesha penzi lako. Mapenzi yanahitaji ubunifu na ujuzi wa hali ya juu. Na ili uwe mjuzi, ni lazima ukubali kujifunza. Nami nipo hapa kukujuza na kukufunza. Karibu. Jambo la kwanza ni kujenga urafiki. Mfanye awe rafiki yako. Wengi huwa wanafeli hapa. Utakuta mwanamke anaishi na mpenzi au mume wake kama baba yake. Ili penzi lako linoge, lazima muwe marafiki, tena wale mabesti mliokomaa. Nadhani utajiuliza kwa nini muwe marafiki. Mnapojenga urafiki kati yenu, hii itawasaidia kusomana na kujuana vizuri, kwa sababu hakuna kitu mtakuwa mnafichana. Na hata kama likitokea tatizo, mtajua mlitatue vipi. Hii ina faida kubwa sana, japo wengi hawaijui. Nadhani tumeshashuhudia ndoa au mahusiano mengi yakivunjika kwa sababu ya kuwahusisha marafiki wa karibu siri zenu za ndani. Mnapokuwa marafiki na mpenzi wako, ni ngumu sana kutoka nje kwenda kutafuta urafiki. Vingi mtamalizana wenyewe. Hivyo ili penzi lenu linoge na kulifanya lidumu, mfanye mwenzio awe ndio rafiki wako wa karibu na wa kwanza. Jambo la pili, kuwa mtu wa utani kwake. Siku zote mapenzi hujijenga kwa mtu kutokana na mazoea yaliyopo baina yenu wawili. Epuka kuendesha mapenzi kiserious muda wote. Sawa, najua kuna muda wa kuwa serious, lakini sio muda wote. Watafiti wamegundua kwamba wapenzi waliozoea kutaniana na kucheza muda mwingi hudumu muda mrefu na huwa ni ngumu sana kuwatenganisha. Sasa wewe endelea kuweka serious wako muda wote. Ongea na mpenzi wako kama vile unamfanyia interview ya uwanajeshi. Cha kuzingatia hapa, msivuke mipaka ya utani. Mtanie utani ambao utawafurahisha wote, usiwe utani unaofanana na ukweli. Mtanie kwa faida yenu wote wawili. Jambo la tatu, inabidi mkubali kuwa flexible. Yaani ninachomaanisha hapa, muwe mnabadilika kulingana na hali na mazingira. Kwa mfano, kama ni muda wa kazi, basi maongezi yawe kikazi. Matani yale ya kijinga kijinga weka pembeni. Na kama ni muda wa faragha, basi maongezi yaendane na mazingira haya. Sio eti wewe ndio muda wa faragha unaanza kukumbushia madeni ya vikoba, si ada za watoto, mara kodi ya nyumba, au unaona kabisa mwenzio yupo busy kazini na ubize wake haumruhusu kuchati, wewe unamlazimisha mchati wakati unajua kabisa hawezi. Hivyo wote mkiwa flexible, na kuhakikishia penzi lenu litanoga mno, kwa sababu hakuna atakayekuwa anamkera mwenzie na maelewano yatakuwa ni makubwa mno. Jambo la nne, msifie. Usisubiri watu wa pembeni wamsifie kabla yako. Inakupasa uchukue nafasi ya kwanza kabisa kumsifia mpenzi wako katika kila jambo zuri analolifanya. Kwa mfano, mavazi, mapishi, kazi, tabia na kadhalika. Inakupasa utambue kuwa wewe ndo kioo cha mpenzi wako. Usipomsifia wewe, unafikiri nani mwingine atamsifia? Kwa kufanya haya, utamfanya mpenzi wako azidishe mapenzi na kujihisi yuko mahali sahihi. Sasa unachopaswa kujua ni kwamba sifa huongeza ufanisi wa mtu. Na ndio maana huwa mnaona hata mwanafunzi unapomsifia kwa kufanya vizuri au kumpa zawadi, lazima atahakikisha anafanya vizuri zaidi ili asifiwe na apate zawadi nyingi zaidi. Hapa angalizo, usitoe sifa za uongo. Yaani usisifie kitu ambacho hakipo. Sifia kitu cha kweli kinachoonekana. Na jambo la mwisho, mfanyie surprise. Hakuna kitu kinachonogesha penzi kama surprise za hapa na pale. Hapa naomba nieleweke kidogo. Surprise sio lazima mnunulie gari, nyumba au kitu cha thamani. Unaweza kufanya surprise kwa kumtoa out, kubadili muonekano wako wewe mwenyewe. Kwa mfano kama kubadilisha muonekano wa nywele zako, nguo zako unazovaa na kadhalika. Hii itamuongezea shauku mpenzi wako na kumfanya muda wote awe na hamu na wewe, kwa sababu kila muda atakuwa anawaza leo sijui atakuwa kavaaje, au sijui ataleta nini, sijui atafanya nini. Sio mnaishi kwa kukariri. Yaani nguo unayovaa out ni hiyo hiyo Januari to December, birthday yake mpaka ukumbushwe. Tena napo ukikumbushwa unaitikia tu, hakuna mashamsham, hakuna cha nini wala nini. Ndugu yangu, usije kusema sikukwambia. Kwa leo naomba niishie hapa.
Usisahau kusubscribe, kwani kwa kufanya hivyo utakuwa umenisapoti sana na mimi.